Watu kutoka Western mpaka Eastern, that Natembeya has become a movement that attracts the attention of even people who do not come from his own region. Na mkiona mzee Nganga hapa, ina maana Eastern yote iko hapa inashughulikia mambo ya Natembeya, Tawe movement. Walikuwa wanasema, oh, Natembeya has only confined himself in Trans Nzoia and he cannot move an inch out of the borders of Trans Nzoia. Juzi tukajitosa kimasomaso, tukaanzia hapa Luanda, tukateremka pale Kakamega, tukapita Bungoma kwa huyu Pope Fake, huyu ako na bibi wawili, tukaenda namna hii, tukasimama Chwele, tukateremka sasa, tukafika bedrock ya Natembeya kule Trans Nzoia. Na mimi nataka nitoe ushuhuda hapa mchana ya kwamba Natembeya has become synonymous with the change in Western, ya kwamba wale watu ambao wako against him, and this is I'm addressing the Speaker of the National Assembly, to resist every temptation to go and stand before helpless villagers in funerals and talk about Natembeya. Wewe kama unajitambua wewe ni Papa wa Roma vile unasema, panga rali yako pia uanze Luanda, uteremuke pale Kakamega, uende Bungoma na ufike Trans Nzoia katikati ya town, uambie watu kwamba Natembeya is not an option in Western Kenya. By so doing, sisi tutajua we pia ni ndume kama sisi. Unajua, mimi huwa naambia watu kama mzazi ukifundisha mtoto apite mtihani, akuje Nairobi apate kazi, na kazi yake ni kutembea tu na malaya hapa, mama yake nyumbani anapasulia watu kuni ndio akule. Huyo mtoto ni very useless. And in Western Kenya, the people who have occupied the front seats in the leadership of the community is Wetangula and his brother Musalia Mudavadi. But there has not been any impact on the community. Yeye kazi yake ni kusema tu order hapa. But there is no trickle down of any resources to the people where he claims to be represented. Since we have been doing very many jobs in this town despite our numerical superiority, because there is nobody to bargain for us. Na sasa Mungu amefanya mambo yake. Baada ya Masinde Muliro kucollapse pale JKIA, akaleta Wamalwa Kijana. Wamalwa Kijana akaenda mapema, sasa replacement yake imekuja, George Natembeya. Wale watu ambao wanapinga George Natembeya ni watu ambao they have nothing to offer. The party of Ford Kenya, huko nyumbani tunaitanga Likubili. Likubili is a house that belongs to the dead. The living cannot stay there. According to our traditions, we demolish such houses. And in 2027, we have Likubili in Western, which is Ford Kenya. We will demolish that house. The reason why we are assembling here is because we want to respond to this senator of Bungoma mwenye alisema sijui yeye ni chairman wa agriculture sijui nini, eti atadeal na Natembeya. There is nowhere in his job description that tells him to deal with Natembeya. As we speak here today, the county government of Bungoma has been accused of not remitting the taxes they are collecting, irregular subscription of fees, na ukora mingi. Instead of this senator focusing on that because it's his job, anasimama mbele ya watu kwa matanga ambao wamekuja kuomboleza, anaweka jina ya kiongozi wetu kwa mdomo yake.